Wajasiriamali wa kazi za mikono ikiwemo ususi katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia harufu kali inayosababishwa na chemba ya maji machafu iliyofurika eneo hilo, huku wakidai kupoteza wateja kutokana na harufu hiyo. Tupate taarifa kamili.
Licha ya mradi huu kuwa msaada mkubwa kwa kina mama waliouanzisha na kuweza kumudu maisha yao ya kila siku ikiwemo kulipa ushuru wa biashara yao kwa serikali ya mtaa, eneo lao limetawaliwa na harufu kali inayotokana na uwepo wa chemba maji machafu iliyofumuka na kusababisha adha kubwa kwa wateja wao.
Unaweza kama ukisuka wateja tatu, mimi kama mimi hela yangu naweza nikapata shilingi 36,000. Unaona? Na kama nasuka wateja watano naweza nikapata 50 na kuendelea.
Yaani kwa kweli tunakereka sana ya maji machafu yanayopita hapa. Ni kero kubwa sana kwetu sisi. Ni sisi wenyewe tunaohusika hapa, pia hata wateja wetu pakupaki hamna. Mtaro kama hivi, maji machafu, kero chungu mzima. Kwa hiyo hiki kitu sisi tunakereka nacho sana hapa.
Happy George na Helen Gerard ambao ni wateja wa biashara hii wanasema hutumia takribani mwezi mzima bila kusukwa tena baada ya kusukwa awali kutokana na hali iliyopo katika eneo hilo kwa sasa.
Hizi zimenigharimu kama 45,000 na naweza nikakaa nazo mpaka mwezi, na napenda kusuka kwa sababu usumbufu ule wa kuchana, kubana nywele, ila nikisuka hivi zinakaa tu muda, nikishabana hivi nakaa muda.
Mfano mimi nina mtoto mdogo, hii ajira naitegemea ili kumkizi mtoto wangu mahitaji na vingine vingi ambavyo sivipate.
Ususi fani inaonekana kutoweka sehemu nyingi katika nchi hii imeweza kuwapatia ajira wakina mama hawa wajasiriamali waliokutana pamoja na kuamua kutengeneza kikundi na kuweza kuifanya kazi hii inayowaletea kipato licha ya kuwa wanasumbuliwa na mazingira machafu yanayotawala eneo hili. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.